Imebeba imani husika ya kuvuta hicho kitu rohoni. Mfano, unataka amani ije maishani mwako, maanake kuna ahadi ya Mungu katika neno lake ambalo ameahidi juu ya kukupatia amani. Ni jukumu lako ya kulichukua lile neno na kulisikia, maanake kulitafakari usiku na mchana, ili liumbe imani ndani yako. Ikiumba ile imani, ndio inakuwa na uwezo wa kuvuta amani katika ulimwengu wa roho ije ulimwengu wa mwili. Unataka upendo katika maisha yako, kuna ahadi ya Mungu juu ya upendo. Ni jukumu lako kuiangalia ukitafakari usiku na mchana, ili imani juu ya upendo iumbike ndani yako. Ikiumbika, maanake msuli wako unakuwa uko imara rohoni, una uwezo wa kuvuta upendo ukaja na ukakaa. Unataka Mungu akuinue katika biashara, katika kila eneo, watoto wako wawe katika misingi fulani. Kuna neno limeshatamkwa, ahadi imeshaachiliwa juu ya hayo. Ni jukumu lako kuifuata na kuiangalia huku ukiitafakari usiku na mchana, ili unapoipokea moyoni mwako inajenga imani yako, inaumba ile imani yako takatifu sana. Kila inapoitwa leo, kinachotokea, imani ikisha komaa rohoni inakuwa na nguvu ya kuvuta. Kama ni mlima itaondoa mlima, lakini kama ni baraka itaivuta kuja katika ulimwengu wa mwili.